Barbarahassanm, 9 dakika itimie saa 3 kamili, muda unakimbia.
Spidi kuongea imeongezeka.
Ndugu yangu, Chadema mmejipangaje kwa kipindi cha miaka 5 ijayo ikiwa hamtakuwa na wabunge wowote bungeni au mkiwa na wabunge bungeni?
Yes. Nimesema mwanzo tulikuwa na wabunge karibia 100 na kitu bungeni. Lakini tukashuka mpaka mbunge mmoja. Na here we are. Chama sio tu kuwa na uwakilishi usiokubalika. Chama kitakuwa na nguvu kama kina wawakilishi wanaotokana na kura za watu na wanakubalika. Na hilo ndo tunalolifanya. Sisi tunacholinda zaidi ni Chadema kama brand ilichowaahidi wananchi kusimamia rasilimali za nchi yetu zitumike kwa ajili yetu, uchumi, kubadilisha haki irudi kwenye nchi hii. Hayo tutayasimamia wakati wote, tuko bungeni au hatuko bungeni, wala hatutakata tamaa wala kupinda katika hilo.
Okay. Mimi moja ya mwisho. Hamisi anasema Fadha Kitima na Askofu Gwajima wamesema kwamba au wameshauri kwamba hata kama ni mabadiliko machache na madogo yafanyike, basi uchaguzi ufanyike.
Yes.
Je, ni reforms zipi ambazo zikifanyika hata leo mko tayari au mtakuwa tayari kushiriki uchaguzi mkuu?
Tuna paper yetu, tuna paper position ambayo tumeipeleka serikalini.
Samahani kwa mtu asile paper position nini?
Yani tuna msimamo wetu, document ambayo tumeandaa ambayo inaeleza mabadiliko tunayohitaji.
Document.
Kuna mambo mengi yanakwaza, lakini kuna mambo ambayo yakifanyika, kwa sababu sisi pia sio kwamba ni vichaa, sisi tuna akili timamu. Kuna jambo unaloona kwa sasa hatuwezi kulifanya, labda tuliweke mpaka wakati mwingine, lakini kuna mambo ambayo yanawezekana kabisa kufanyika na yes, yakaruhusu uchaguzi kufanyika.
Unaona kama priority list yenu. Yeah.
Sasa ni mengi, lakini kwa mfano haya mambo ya kuondoa mawakala kwenye vituo, kutaka mawakala ni wawe mali ya mkurugenzi badala ya kuwa ya chama, kuondoa wagombea wetu, matokeo kutangazwa kwenye eneo husika kura zilipopigiwa, polisi kutokuingilia uchaguzi, kuingia kuvuruga uchaguzi, watu kuuawa, kuumizwa kwenye uchaguzi.
Okay.
Kuna mambo ambayo tu yakifanyika na yakatengenezewa msimamo, tutashiriki kwenye uchaguzi.
Okay.
Yes.
Bado mnaendelea kuwasiliana na rais kuhusiana na kwamba labda kuna mazungumzo yanaendelea ambayo sio lazima ushare content, lakini kuna channels ziko open.
Yes, sisi tuko tayari kwa mazungumzo, lakini mazungumzo ya ukweli, sio mazungumzo ya kudanganyana. Tumeenda kwenye mazungumzo yanaitwa maridhiano. Kwa mwaka mzima wanatuzungumzisha, mwisho wa siku nini walichotufanyia? Tuko tayari kwa mazungumzo ambayo yataleta matunda, lakini mazungumzo ya kweli. Lakini na mazungumzo yetu yatakuwa na masharti kwanza. Cha kwanza, chama chetu kifungue, kwa sababu chama chetu hata ANC ilipofutwa, unajua makaburu walifuta ANC. Chadema inachofanyiwa ni exactly the same thing walichofanya makaburu dhidi ya ANC ya Afrika Kusini. Chama chetu kinazuiwa, si ruzuku. Utaratibu wa kuzuia ruzuku ni kama tuna kwere ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Sisi hesabu zetu ziko clean, lakini msajili anafuta kinyume cha utaratibu wa sheria. Kukataa viongozi wetu ambao wamechaguliwa kwenye baraza kuu. Wewe mwenyewe Bukuku umekiri uchaguzi mmoja wa nchi hii ambao ulikuwa huru, haki, wazi ni uchaguzi wa Chadema ambao umeweka rekodi. Msajili anakataa viongozi wetu. Mara mahakama sio inatupa masharti haya. Hayo masharti yote yaondolewe, chama chetu kifunguliwe, Lissu atolewe gerezani, kesi zifutwe, tukae kwenye majadiliano, tukubaliane ni sehemu zipi na zipi ambazo zitabadilika, tuingie kwenye uchaguzi. Tuingie kwenye uchaguzi. Kama rais anaamini kwamba anakubalika, mpira uchezwe fair kwenye uwanja unaolingana.
Nelson Mandela alikuwa mwanasheria, lakini jina lake la katikati lilikuwa Rolihlahla.
Yes. Rolihlahla.
Ambaye ni maana yake troublemaker.
Yes.
Ilikuwa ndio maana yake. Na ilivyofika kipindi sheria kama zikawa zinagoma, akatumia mbinu
Mkhonto wa Sizwe.
Asante.
Yes.
Kwa Mswahili ina maana gani?
Mkuki, spear of the nation, mkuki wa taifa. Yes.
Sasa ndio maana tunazungumza kwamba kwa mtu ambaye na wasikilizaji au wafuasi wengi, kutoa tamko ni kama kutoa tamko bila kutoa tamko.
Yeah.
Sio, umeelewa mpaka hapo? Ni kama kutoa tamko bila kutoa tamko. Ambayo tunaangalia amani wa nchi yetu hii hapa. Kuna amani mtaani na amani wa moyo pia. Si ndio? Kwamba Tujaribu kutafuta suluhisho yenye kudumu ya amani kwa kutumia hiyo hiyo experience yako ya over 20 years, collective experience ya leadership nzima ya chama of over I don't know how many years, ili kupata suluhisho ambayo inaweza kuwa ni mwanzo mzuri ama msingi mzuri wa demokrasia ya taifa hili.
Sisi ni watu wa demokrasia, tunapigania demokrasia. Hatujawahi katika wakati wowote kuapply nguvu katika kuungwa mkono au kupewa mamlaka. Ndio maana sisi tunashambuliwa na watu wanaotumia nguvu, wanatumia polisi kuua wagombea wetu, kuumiza watu wetu, watunyang'anye mamlaka. Sisi nguvu yetu ni ushawishi. Kwa hatujawahi kutaka kupata mamlaka ya nchi na hatutataka. Kama chama cha siasa, hakuna siku, at least kipindi hiki ambacho sisi ni viongozi, tuta-apply mabavu au njia ambazo sio za kisheria katika kutafuta mamlaka. Tutafanya njia za kisheria za maandamano za nini, lakini vile vile haki ndiyo inazaa amani. Wewe umezungumza kuhusu haki mitaani. Watu wanaolala Yes.
Nimezungumza hata moyoni hapa. Mtaani lakini moyoni pia kwamba huna manunguniko. Unapata manunguniko.
Yes. Watu wanalala njaa mzee, mahospitali hawana madawa kwenye nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi, wana haki, wana amani gani? Watu wetu wanaishi hizi slums hizi. Sisi tumeandika msimamo wa Chadema kuhusu housing, kuhusu makazi ya watu. Tumesema tutafanya kitu kinaitwa slum upgrading system. Hii Mwananyamala si wapi, hizo zote yatabomolewa zile nyumba, itajengwa mitaa, viwanja vitakuwepo pale, zitajengwa magorofa, watu watakaa kwenye nyumba nzuri, kwa sababu tuna uwezo huo. Tuna chukua muda, pitia sera zetu. Chama chetu ni chama kizuri sana. Kwa hiyo hatujawahi kutaka hiyo inayoitwa amani ambayo watu wanalala njaa. Watu hawana amani kwenye nchi, wanasubiri tu mtu awa ignite, wataleta balaa. Bila haki hakuna amani.
Na nchi watu wasilala njaa.
Mzee, nchi gani?
Na sisi mko ukiongea hicho kwa kwamba
Kuna sehemu watu wakilala Yes, yeah, no, Sisi tumeenda kule bwana Bukuku.
hata Marekani sema hatuwaoni, ni wengi sana.
Kuna community programs ambazo serikali inatoa maeneo ya vyakula kwamba hapo watu watakula kila siku. Ukilala njaa umetaka mwenyewe. Lakini serikali ishaweka majengo kama haya, wewe unaingia ili unachukua chakula, unakula, unatoka. Yes.
Yeah.
Lakini kwa nini ulale njaa kwenye nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi? Mind you, mimi nazungumzia rasilimali. Hii ni nchi pekee duniani peke yake ambayo ina madini yanaitwa Tanzanite.
Ndio.
Huo upendeleo unauonaje? Ni nchi yenye mbuga kubwa kuliko zote dunia nzima. Ukichukua Selous, Serengeti, Ngorongoro, Mikumi, Katavi, Manyara, unganisha, zinazidi nchi ya Rwanda na Burundi combine na Uganda. Sasa hiyo nchi watu wanalalaje njaa? Watu wanakaaje bila kuwa na makazi mazuri?
Kwani kuongezeka kwa watalii, hii rekodi ya juzi hapa, si ndio kuongezeka kwa pato la uchumi pia?
Tunatembeaje kwenye barabara ambazo zimejaa hapa? Yes.
Si ndio?
Yes.
Tunazungumzia sasa hivi hata hii issue ya madini. Kwa mara ya kwanza tumefika 10% ya GDP yetu.
Ireflect kwenye mifuko ya watu.
Hapo sasa.
Usituambie hiyo GDP. Tuambie umetengenezaje mazingira hiyo fedha ishuke ionekane kwenye maisha ya watu.
Jana tumeuliza swali kwa wasikilizaji wetu na hapa ndio mwishoni hapa. Ni kwamba kabla sijakupa nafasi kujibu mwisho kabisa, ni kwamba je, mwanasiasa anaaminika? Only two words. Mwanasiasa anaaminika. Wewe ni mwanasiasa wa miaka zaidi ya 20.
Yes.
Na overall overwhelming response ni kwamba hapana. And according to watu ambao wamepiga simu. Kwa nini? Ahadi na utekelezaji kuna gap kubwa sana.
Yes.
Tumeelewa mpaka hapo?
Yes.
Sasa sisemi kwamba kila mtumishi wa umma ni mwanasiasa. Lakini sasa mimi nazungumza active politician. Kwamba unaweza kuzungumza kitu lakini kwenye kutenda ikawa tofauti. Tumeona mifano, sisemi majina, ya watu ambao walikuwa wazuri sana wakiwa nje ya ngoma.
Yes.
Walivyoingia ndani ya ngoma pale wacheze na wao, wakaanza kucheza twist tofauti.
Madudu.
Yaani huu sio ngoma tulikubaliana tucheze.
Yes. Very good.
Na hii tumeona mara nyingi. Wewe ni mwanasiasa, leo hii unapata nafasi hapo. Are you telling me kwamba huwezi kubadilika?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Na hili nitaliunganisha na power ya wananchi.
Okay.
Kwanza wanasiasa wanatoka kwenye jamii. Ni wanajamii. Kwa hiyo ukisema wanasiasa hawaaminiki, useme jamii haiaminiki. Hilo la kwanza. Kwa wanasiasa wanaweza kuaminika, lakini wasiachiwe uhuru. Kwa nini kampuni binafsi, unisikize vizuri nimalize.
Nakusikiza.
Kwa nini kampuni binafsi zinafanya vizuri kuliko serikali? Duniani kote serikali inapaswa kuwa na shule bora kuliko za private, kwa sababu serikali ndio ina kila kitu. Serikali inapaswa kuwa na kila kitu bora kuliko cha mtu mwingine yoyote. Kwa nini vitu vya serikali vinakuwa chini kuliko vya private?
Uchungu.
Ni kwa sababu ya usimamizi. Unanielewa vizuri? Hapa Bukuku ukija hapa saa 2 umelewa, mmiliki wa hii redio anakufaya. Ulitakiwa kuja saa 12, anakufaya hata kuonea huruma.
Kweli.
Serikalini mtu atakuja alikuwa anatakiwa saa 12, ataingia hapa saa 3 kwa sababu hawezi kuwa fired. Kesho na mwingine atasema Bukuku alikuja hapa saa 3, inakuwa way of life. Sasa ndio maana tunasema wanasiasa watalazimika kuaminika kusimamia ahadi zao kama mwananchi kura yake itakuwa na nguvu, kwamba mwanasiasa anajua nimeahidi kuleta maji hapa, nisipopeleka uchaguzi ujao sirudi. Ibara ya 8, wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yote. Kura ikiwa na nguvu, wanasiasa watabadilika. Lakini ikiwa business as usual, anajua nifanye nisifanye, mimi nitarudi kuwa mbunge. Ndio maana watu wamekuwa royo chawa kwa mamlaka, kwa mama kuliko kuwa chawa wa wananchi. Wanasiasa wanapaswa kuwa chawa wa wananchi, wa mwajiri wake. Lakini kwa sababu leo mwajiri hana nguvu, wanasikiliza mtu anayewapa chakula. Sasa ni wajibu wetu wananchi kurudisha hayo mamlaka mikononi kwetu, ili wanasiasa wawajibike, wasiseme uongo na walazimike kuaminika, kwa sababu najua nisipofanya kesho naondolewa madarakani. Nafikiri umenielewa vizuri.
Neno la mwisho kutoka kwa makamu mwenyekiti Chadema.
Wananchi wasikate tamaa. Tuko imara sisi viongozi, tunataka mabadiliko, tushiriki uchaguzi, tubadilishe nchi hii. Nchi nzuri Bwana Bukuku.
Sana.
Tuna maji. Sisi ni nchi ya tatu kwa kuwa na maji mengi, ya pili kwa kuwa na maji mengi baridi duniani. Hivyo unajua hapa Kimbiji na Mpera ndio maji ya ardhini mengi kuliko yote dunia nzima. Yaani Kimbiji hapo pakitobolewa, maji yaliyoko duniani mengi ya ardhini yako hapo Kimbiji na Mpera, Tanzania.
Nilikuwa sifahamu hilo.
You have to know hivi vitu. Sisi tuna geothermal, tuna vitu vingine hata tuzungumze, misitu mingi, everything. Tunapaswa tu kuwa na uongozi utakaowajibika ubadilishe nchi hii. Na huo uongozi hauwezi kutoka kwa chama ambacho kimekuwa madarakani kwa miaka 63. They have failed. Wameshindwa, miaka 63 inatosha. Wameshindwa, wabadilishe watu wengine, wabadilishe nchi hii.
Utakuwa wale ambao sasa hivi wamechagua wako kwenye uchaguzi sasa hivi, vyama vyote hivyo.
Hivyo vyama vya CCM hivyo haviwezi.
Asante sana Bwana John Heche, makamu mwenyekiti wa Chadema. Asante sana, nashukuru sana.
Asante, shukrani.
Asante kwa kuja.
Asante Barbara.
Tunashukuru sana.
Jamani, hii ndio BigCityBreakfast 92.5 Mjini FM. Muda si mrefu tunaingia kwa mambo watu. Naomba usikimbie kidogo. Tunakimbia kwa mambo watu hapo, kina Nasma Hamisi, Sabra Ali. Asante sana Superdome ambao ni wadau wetu. Shukrani sana. One stop solution kwa ajili ya matukio yako yote ya kimataifa, ya kibinafsi yako pale. Ni wewe tu kujumuika, iko Masaki hapa, very very good address, sound light system, kila kitu iko pale. Namba yao ni 0754433926. Watafute online www.thesuperdometz.com.
Wana discount. Kumbuka inaisha leo tarehe 25, inaisha tarehe 30.
Wana discount. Nenda pale unaweza kupata bonge la discount hadi event yako ambayo itafanyika Novemba.
Exactly.
Kuanzia pale of course najua ndoa zinaongeza nyingi sana na matukio mbalimbali mwisho wa mwaka.
Hatari. Jamani.
Lakini asante sana kwa super producer wa Jamal. Naona ndugu yetu anaumwa kidogo, DJ Sudi Black. Kumbuka kuna there's something inapita. Sijui ni nini, inabidi niulize na watu ambao kama flu fulani hivi.
Flu fulani hivi.
Asante sana kwa Wandera, asante Hassan, wote metisha, Razak bila kusahau Ahmed. Mimi naitwa Evans Bukuku.
Barbara Hassan hapa, have a lovely weekend jamani. Jumatatu pia ni siku. Inshallah tutaonana.
Asante sana.
Asante kwa kuwa nasi. Big City Breakfast. Breakfast.